إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabiyil Mustafa Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man ala atharihi muktafa wa ba'd. Ashkuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, haraka haraka sawa na muda ulivyokuwa mfinyu na kwa kiasi kikubwa unazidi kutubana. Masha Allah, ndugu zangu mashehe ni wengi, wenyeji mpaka wageni. Sikitiko langu ni kuwa muda wetu maskini hautuwaruhusu wote kupata nafasi ya kuongea. Nasikitika kwa hilo. Tulitamani tupate faida kutoka kwao, lakini katika jambo la kheri watabahatikiwa baadhi na bahati wataikosa baadhi. Ukumbusho wangu ndugu zangu Waislamu ni hadithi moja tu ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nitapenda niisome. Baada ya kuisoma, nitataka kwa pamoja tuangalie fahamu za wanachuoni, fahamu za wema waliotutangulia as-salafu salih, maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fahamu zao katika hadithi hiyo, alafu hatimaye tuje tuangalie ni faida gani ambazo tunazipata sisi au tukafanye nini sisi baada ya hadithi hii kuifahamu na kupata uelewa wa maswahaba chini ya hadithi hii. Hadithi ambayo ameipokea al-Imam al-Bukhari wa Muslim ni hadithun muttafaqun alayh. Rawa al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala man anfaqa zawjayn fi sabilillah nudiya min abwabil jannah ya Abdallahi hadha khairun. Ndugu zangu Waislamu, imepokelewa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alizungumza akasema, mtu ambaye tabia yake, mazoea yake yatakuwa ni kujitolea katika njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataitwa siku ya Kiyama kuingia peponi katika milango yote ya pepo kwa tabia hiyo moja. Lakini hapa siko yalipo malengo yetu. Malengo ni haya maneno yanayofuatia ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, man kana min ahli salati du'iya min babi salat, yule ambaye ataishi maisha ya kujikita katika swala, kuipenda swala, basi siku hiyo ataitwa kuingia peponi kuipitia mlango ulioandikwa swala. Pita hapo fulani bin fulani au fulani binti fulani. Waman kana min ahli aljihadi du'iya min babi aljihad, na yule ambaye maisha yake alipenda akajisogeza sana katika njia za kupambana kwa ajili ya Allah, kujitolea kiafya, nguvu kwa ajili ya kuusukuma Uislamu na kuupigania Uislamu, ataitwa siku ya Kiyama, fulani bin fulani, njoo uingie peponi kupitia mlango wa jihad. Waman kana min ahli as-siyam du'iya min babi as-siyam, waman kana min ahli as-sadaqati du'iya min babi as-sadaqa. Atakayejikita katika saumu ataitwa katika mlango wa Rayyan, mlango wa wafungaji. Atakayejikita katika sadaka, ndio tabia yake, basi ataitwa katika mlango wa sadaka kuingia. Hapa ndugu zangu Waislamu, sahaba mtukufu Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu akaliinua sauti kumuuliza na kusema mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akasema, bi abi wa ummi anta ya Rasulallah, ma ala man du'iya min tilka al-abwab min daruratin. Akasema Mtume, ninakupenda mapenzi ambayo yamezidia, mapenzi ninayowapenda wazazi wangu, baba yangu sijampenda kama ninavyokupenda.
Hata mama yangu sijampenda kama ninavyokupenda, nakupenda sana Mtume. Kwa hakika mtu atakayeitwa kupitia hii milango iliyoitaja hana matatizo kwa kweli, amepata kheri huyo. Wa hal yud'a ahadun ya Rasulallahi min tilka alabwabi kulliha, naambie Mtume, hivi itawezekana ikafikia mmoja akaitwa katika hii milango yote, kila mlango jina lake likatajwa, akaitwa ingia hapa na hapa na hapo, na ruhusa ya kuingia? Qala naam wa arju an takuna minhum, akasema ndiyo, hilo linawezekana na lipo, na imani yangu mie Mtume, wewe Abu Bakri ni mmoja miongoni mwa hao watakaoitwa katika hii milango yote. Ndugu zangu Waislamu, hii ndio hadithi hii ambayo iko mezani, iko mbele yetu. Mafuhumu ya hadithi, uelewa wa wanachuoni katika hii hadithi walielewa vipi? Qala Ibn Abdil Birr wa fi hadha alhadithi min alfiqhi walfadail anna a'mal albirri la tuftahu fi alaghlab lilinsani alwahid fi jami'iha. Akasema Ibn Abdil Birr, kinachofahamika katika hii hadithi ni kuwa milango ya kheri, mambo ya kheri Allah subhanahu wa ta'ala huwa hayafungui kwa mtu mmoja yote kwa pamoja. Kusema mtu mmoja atabahatikiwa kudhibiti mambo ya kheri yote, hili na lile na jingine, haya ni nadra sana kwa Allah kumfungulia mja hayo mambo. Wa anna man futiha lahu fi shay'in minha hurima ghayraha fi al-aghlab. Na kinachofahamika katika hii hadithi, anasema Ibnu Abdil Birri, ni kuwa yule atakayebahatikiwa kufunguliwa mmoja katika milango ya kheri, basi mwingine mlango atafungiwa. Mara nyingi hutokea hayo. Wa annahu la tuftahu fi jami'iha illa lilqalili minan nas. Lakini hata hivyo inafikia milango ya kheri kafunguliwa yote kabisa, mtu akawa nayo, lakini kwa watu wachache waliobahatikiwa kwa bahati kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio ufahamu wa baadhi ya wanachuoni katika hii hadithi, ni kuwa jambo la kheri au mambo ya kheri huwa Mungu hayasukumi yote kwa pamoja kwa mtu mmoja yakumbatie yote. Mfano wa swala, baada ya swala za fardhi kuna swala za sunna, as-sunanu rawatib, zile sunna za mpangilio za kabla ya swala na za baada ya swala. Yawezekana mtu akazidhibiti zile, akawa ni hodari katika swala hizo, na pia swala za sunna akajaliwa mtu kuamka usiku na akaswali muda wake mrefu usiku na waswala. Lakini maskini huyo huyo ukija upande wa pili ukamtafuta katika swaumu hayupo kabisa. Ijumaa tatu humpati katika swaumu, Alhamisi humpati katika swaumu, siku za bedha humpati katika swaumu, na akijaribu basi ni kwa bahati, mwezi huyu kadokoa bedha moja, imepita miezi mitatu haumuoni. Ijumaa tatu na Alhamisi ya wiki hii kajitutumua, amechukua katika mwezi pengine ni wiki moja tu, tatu zilizobaki hayupo kabisa, kashindwa. Lakini kule katika swala ni hodari. Ndiyo mafuhumu ya hadithi. Kumbe katika masuala ya milango ya kheri Allah haifungui kumpa mtu yote kwa pamoja, ila wachache wenye bahati, akiwemo Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Wal hadith yuasilu li fikrati takhasusat. Na pia hadithi hii ndugu zangu Waislamu inakuja kuturejesha nyuma, kutuonyesha asili katika Uislamu jambo la takhasus au fani katika baadhi ya mambo ni asili katika Uislamu. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, antum a'lamu minni bi umuri dunyakum. Kama alivyosema Mtume akalihakikisha hili, nyie ni wajuzi zaidi yangu katika masuala ya kidunia. Kumbe katika fani zimegawanika, kuna mtu anaweza kuwa na fani fulani nyingine asiwi nayo, na waliokumbatia fani zote ni wachache katika ulimwengu wa Allah. Hivyo Mtume akakiri wazi kama katika fani za kidunia, hapana, msinitafute huko, siko jamani, hizo ni za kwenu nyie, ogeleeni huko. Lakini katika masuala almafhumu almukhalaf, katika masuala ya dini, hiyo ndio nafasi yangu, ndio fani yangu hiyo. Kumbe ndugu zangu Waislamu, kinachofahamika katika suala zima la ibada, kuna fakiliti, kuna takhasusati, Kuna fani za watu katika ibada, huyu ana hii na mwingine ana nyingine. Hii ni fahamu ya mmoja katika wanachuoni. Lakini haraka al-Imamu Malik radhiyallahu anhu, Imam Malik inavyofahamika, alijikita sana katika suala la elimu, kuwakusanya watu, kuwafundisha Uislamu, kuwafundisha dini, awaondoe katika ujinga. Siku moja katika zama zake akaipokea barua al-Imamu Malik rahimahullah. Kataba Abdullah al-Umari wal-Abid ila al-Imam Malik yahudduhu ala al-infirad wal-amal wa yarghabu bihi ala al-ijtima'i ilayhi fi al-ilmi. Abdullah al-Umari ni mcha Mungu, muda wake mwingi ni wa kukaa ndani akifanya ibada, akimdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pengine au akifanya ibada za swala au akisoma Qur'ani, ibada tofauti, pengine ndio muda wake mwingi akauwekeza katika hayo. Lakini huku akapokea taarifa kuwa al-Imamu Malik yeye muda wake mwingi kautenga kwa ajili ya kuwakusanya vijana nyumbani kwake na kuwafundisha, kuwapa elimu. Akaandika barua Abdullah al-Umari ila al-Imam Malik rahimahullah yahudduhu ala al-infirad wal-amal, akimuonyesha Imam Maliki kuwa kuna haja ya kutulia na kufanya amali ibada, na kumwonyesha pengine apunguze au aache masuala ya kuwakusanya watu na kuwafundisha, kwani hili ninalokuitia mimi ni bora zaidi. Ufahamu na uelewa wa Abdullah al-Umari ukawa ni huo. Alipopokea Imam Malik barua hii, fakataba ilaihi Malikun inna Allaha azza wa jal qassama al-a'mala kama qassama al-arzaqa farubba rajulin futiha lahu fi as-salah wa lam yuftah lahu fi as-sawmi wa akhara futiha lahu fi as-sadaqa wa lam yuftah lahu fi as-siyami wa akhara futiha lahu fi al-jihadi wa lam yuftah lahu fi as-salah wa nashru al-ilmi wa ta'limuhu min afdali a'mali al-birri wa qad raditu bima fataha Allahu li fihi min dhalik wama adhunnu ma ana fihi biduni ma anta fihi wa arju an yakuna kilana ala khairin wa yajibu ala kulli wahidin minna an yarda bima qassama Allahu lahu wassalam. Ndugu zangu Waislamu, barua ya majibu iliyotoka kwa Imam Malik kumwelekea Abdullah al-Umari ikawa inasema, ndugu yangu, fahamu, nimepokea barua yako, nimeelewa ulichoniomba kukifanya, lakini tambua ya kuwa tabia ya Allah subhanahu wa ta'ala huwa anagawa, anawagawia watu matendo kama anavyowagawia riziki. Riziki za watu zilivyotofautiana na matendo ya watu pia hutofautiana. Yawezekana mmoja miongoni mwa watu Mungu kamfungulia, kampa upeo wa kuwa na fani katika swala, lakini katika swaumu humpata. Akarudi katika yale yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoelewa ile hadithi ya Mtume. Yawezekana mtu akafunguliwa katika swala, lakini katika swaumu hayupo. Na yawezekana mtu akafunguliwa katika swaumu, katika jihadi hayupo. Yawezekana mtu akafunguliwa katika swala, lakini katika sadaka hayupo. Huu ndio ugawaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tambua ndugu yangu, kuwakusanya watu, kuisambaza elimu kwao na kuwafundisha ni moja katika makubwa mazuri anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi binafsi ninaridhika, ninatosheka na kile alichonigawia Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kufundisha ndio fani yangu niliyoichagua, ndicho kitu ninachokipenda mie. Sasa hayo ni ya kwako na haya ni ya kwangu. Binafsi nimeridhika na alionigawia Allah. Wama adhunnu ma ana fihi biduni ma anta fihi, na kamwe sidhani kama hii fani niliyoichagua mimi itakuwa duni ya chini kabisa ukilinganisha na hiyo uliyoichagua wewe. Siamini kama ya kwako hiyo ina ubora zidi ya ya kwangu niliyoichagua mimi. Wa arju an yakuna kilana ala khairin, hamu yangu, tamaa yangu, ninachofikiria mimi ni kuwa sote tumo katika kheri, Wewe uliochagua kukaa ndani kufanya ibada upo katika kheri na ridhia Allah, na mimi niliyejikita katika elimu kuwasomesha watu nimo katika kheri. Hii ndio imani yangu hii. Ninaomba ni lazima kila mmoja aheshimu kile ambacho Allah alimgawia na akamgawia mwingine. Ndugu zangu Waislamu, hii ikawa ni fahamu ya Imamu Malik radhiyallahu au rahimahullah katika hadithi ile ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mungu kagawa, wataitwa watu katika milango ya swala kwa kuwa walichagua fani ya swala. Wataitwa watu katika milango ya swaumu kwa kuwa walijikita katika swaumu sana. Wataitwa watu katika milango ya sadaka kwa sababu katika sadaka walikuwa na kipaumbele kabisa. Na fani hizi ndugu zangu Waislamu hazimaanishi kuwa aliyejikita katika swaumu au swala au sadaka na mengine kuwa si mtendaji wa haya yaliyobaki. Hapana, anaweza kuwa mtu ni mtendaji wa haya, lakini si kwa upeo na si kwa hamasa na sio kwa juhudi ya hali ya juu, lakini lile moja alilolichagua yeye kama ndio fani yake akalipa umuhimu siku hadi siku, na hapendi kupoteza jambo hilo. Ndugu zangu Waislamu, katika fahamu, nimalize pointi hii kuangalia fahamu ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam chini ya hadithi hii. Sahaba mtukufu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, qila lahu innaka latuqillu as-sawma. Akaja mtu akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, mbona wewe ni mchache wa kufunga? Ibada ya saumu kwako mbona kama nzito, hauchangamkii kufunga? Kwa maana kwa pengine Jumatatu unafunga, Alhamisi haufungi, Bedha unafunga, lakini siku zingine hatukuoni katika uwanja wa saumu. Akawajibu Abdullah ibn Mas'ud akasema, innahu la yudha'ifuni an qira'ati alqur'ani wa qira'atu alqur'ani ahabbu ilayya minhu. Akasema ndiyo, sipendi kusaumu mie, sipendi kufunga sana mie, kwa sababu nikishinda na swaumu inanivunja mwili, napoteza nguvu za kuisoma Qur'ani, ninashinda mdhaifu kabisa. Hali ya kuwa Qur'ani ndio fani yangu, Qur'ani ndio chaguo langu, Qur'ani ndio pendezo langu, ninajihisi fahari na kuisoma Qur'ani. Sipendi kabisa kupoteza muda bila kuisoma Qur'ani. Swaumu unanivunja mie mwili wangu. Ndugu zangu Waislamu, haya yote ni uelewa wa maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuwa katika swala zima la ibada kuna fani anayoichagua mtu, hii ndio fani yangu hii, na haimaanishi kama mengine hayafanyi, anayafanya lakini kwa kiwango kidogo, na ile fani yake anaipa nafasi kubwa. Huu ndio uelewa wa wanachuoni, uelewa wa wema waliotutangulia maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam chini ya hadithi tuliyoisoma. Niseme ndugu zangu Waislamu, nikuulize wewe unanisikiliza hapo ulipo, ni ipi wewe fani yako katika ibada uliyoichagua? Maana itakuwa ni aibu kuona wewe ni Muislamu alafu hujawa na fani katika ibada, hujawa na kile ulichokichagua katika ibada, kiasi ambacho siku ya Kiyama waweza jivunia leo ukasema Kiyama kikija, watapoanza kuitwa watu kuingia katika milango ya pepo kwa majina ya ibada, huenda insha Allah na mimi nikaitwa katika mlango fulani wa ibada. Nilivyojipanga vizuri, nilivyokaa vizuri katika ibada hii, ninaamini insha Allah Mungu akipenda, katika huu mlango jina langu litatajwa, niitwe hapo. Ni mlango gani uliouandaa kuupitia au uitwe wewe kama fani yako siku ya Kiyama, chini ya mazingatio ya hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, wito wangu niseme kwako kama alivyosema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, man burika lahu fi shay'in falyalzamhu, atakayebarikiwa katika jambo akalidhibiti ikawa ndio fani yake aliyoichagua, basi na ashikamane na fani hiyo asiiachi. Kumbe na wewe hapo ulipo, kama ulijaliwa fani fulani katika ibada, basi shikamana nayo, ikumbatie, izingatie, usikubali ikudondoke, isikudondoke kabisa. Ibada hiyo kama ndio mwili wako umekubaliana nayo, moyo wako umepokea vyema, Imeingia kabisa katika moyo wako, kaijihisi na kujisikia, ikumbatie hiyo, usikubali kuponyoke tena. Pengine kwa huruma ya Allah ukaitwa siku ya Kiyama kupitia mlango huyo. Ndugu yangu Muislamu, jaribu angalie fani ya mwenzako, usije ukaighairi ukaona kama haifai ukathaminisha fani yako wewe. Kuna watu na tabia ya kuwakejeli watu na kuwafosi watu, mbona haufanyi hivi, mbona haufanyaji hivi? Ni kweli hafanyi, lakini ana jingine analolifanya. Mlaumu asiyekuwa na fani hata moja, aitafute fani awe nayo, lakini aliyekwisha inasa akaichagua na akaizingatia ile fani yake, muache, usimsukumie maneno, usighairi fani yake, mpongeze katika hilo na umuombee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amjaalie aongeze fani ya pili na ya tatu na ya 10, na ikiwezekana zote katika ibada, kama alivyoashiriwa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Ndugu zangu Waislamu, nina hamu niseme mengi na nina mengi ya kusema kweli, lakini ninaufinya muda wangu kwa sababu ya kuwahurumia ndugu zangu mashekhe. Nikiwaangalia walipokaa kule, kwa kweli ninahuzunika sana, kwa sababu kuna ambao hawatopata nafasi kama hii niliyoipata mimi. Na upunguza muda wangu kwa ajili ya kuachia ndugu zangu mashekhe, na angalau na wao waje wakae hapa kama dakika 15 au 20, msikie sauti zao, mpokee nasaha zao, mnufaike kwa elimu zao. Atuwezeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.